Lakini leo sasa hii issue imekuja kuibuka baada ya yule ambaye alimuua Pop Smoke kujitokeza hadharani na kusema kwamba oi, mimi ndo nilihusika kwenye huu mchongo, mimi ndo nilipoteza maisha ya mtu mzima Pop Smoke hiyo 2020. Ushanisoma. Na huyu mshikaji tunaambiwa ni chali mdogo kweli kama ilivyokuwa inasemekana, na walikuwa ni kama watatu, lakini tunaambia mmoja wa washukiwa wanne hao wa mauaji ya mtu mzima Pop Smoke ilitokea 2020 huko Hollywood Hills, amekiri kosa la mauaji kwamba aliua bila kukusudia. Ushanisoma eh? Tunaambiwa kwa mujibu wa page fulani hivi za huko Marekani, Coil Walkers, lakini pia K News, tunaambiwa makosa haya mchizi ameweza kuyakubali kabisa na akasema kwamba walimvamia mshikaji kipindi hicho ambacho alikuwa kwenye hilo jumba na kuweza kumpiga risasi. Ushaona eh? Just imagine. Lakini pia ili jarida la local linatuambia kwamba mtu mzima alikuwa na umri wa miaka 19 wakati wa mauaji ya Pop Smoke yalipotokea. Lakini pia tunaambiwa kwa hivi sasa anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 29 jela. Yaani japokuwa ameenda kujisalimisha kwamba bana, mimi hizi harakati nilifanya sikudhamiria, lakini miaka 29 jela au vipi? Lakini pia kama kuna harakati nyingine zitaendelea pia tuendelee kusanuliwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia mshikaji ataendelea kuzipata kupitia The Infotainment.
Sahihi sana.
Hivyo, si ndio?
Yeah.
Kama tuna close hivi, ilikuwa page ya mwisho.